Deuteronomy 23:21. Tuanze. Hata nataka ujue Mungu pia ni Mungu wa ahadi. Kabla tufike hapo tuende Genesis 8:21. Hata Mungu ni Mungu wa vows. Mungu wa ahadi. Deuteronomy Genesis 8:21 kabla tufike huko kwingine. Mungu pia ni Mungu wa ahadi. Mungu wa nadhiri. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, weka basi 20, verse 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akaitoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada hayo, sababu wanadamu, maana mawazo ya mioyo ya wanadamu ni mbaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Huyu munda ndumupo, munda nchi ndumapo, majira ya kupanda mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Huyu ni Mungu ameweka nadhiri na mtu. Hii ni wakati mtu wa kwanza Mungu aliamua kumaliza the first world aliyekuwa ameijenga, na akasema hii nchi nitaifutilia mbali kwa maji, na akafuatilia kila, akafuta kila kiumbe. Na sitaki moment, nataka watu watulie. Na alipoweka nadhiri yeye Nuhu alipotoka safinani akatoa sacrifice kwa Mungu. Nafikiri alikuwa anatoa sadaka ya kushukuru Mungu, shukrani. Na alipotoa shukrani, kumbe itakuwa ndio Mungu ataweka nadhiri naye. 21. Ndiyo ataweka nadhiri naye. Na akawa amwambia, aliposikia hiyo sadaka na harufu yake, akaamua kuokoa wanadamu wote. Akasema sitapiga tena dunia na maji. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka nadhiri ya kwamba mimi kile umefanya Nuhu kitaokoa vizazi. Ni kama Mungu alianza generation nyingine wakati wa Nuhu, maana ndio walikuja tena kuzana, ndio ikajaa tena. So akamwambia kwa Nuhu alikuwa mtu wa saba duniani. Akamwambia kwamba sitaondoa tena, sitafanya hivi tena. So Bwana akaweka nadhiri. Kwa hiyo kumaanisha kwamba hata Mungu wetu ni Mungu wa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio ilikuwa siri ya si maneno. Twende kitabu Isaiah 54 verse 10. Isaiah 54 verse 10. Ili ujue ilikuwa kitu very serious. Ya kwamba mpaka Isaya anaongea habari za Nuhu. So it was, maana milima itaondoka na milima itaondolewa, bali wema wangu hautaonekana, hautaondoka kwako, wala agano langu la amani litaondolewa, sema Bwana akuremuye. Unajua katika Biblia kuna aina nyingi za maagano. Sasa hapa tumepewa the covenant of peace, agano la amani. Ni ya makosa sana Mkristo kukosa amani, maana tuna agano la amani, a covenant of peace. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu agano lake halivunjikangi. So verse 11. Sikia verse 11 nasema. Verse 11. Ewe uliyeteswa, uliyerusharushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa wakati yakuti samawi. Nami nitaifanya imara yako akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipigo yako. Rudi verse 10. Rudi verse 10. Verse 9. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama niliapa kwamba maji ya Nuhu itapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuwa naye hasira wala kukukemea. So angalia hiyo nadhiri ilikuwa serious kiwango ya kwamba mpaka Mungu anasema hivi. Isaya anaongea habari zake anasema kama vile Mungu aliweka nadhiri na akaapa na maji wakati wa Nuhu, sitamaliza kizazi ama kufutilia watu duniani kwa maji.
Anasema hivyo ndivyo na Biblia anasema kwamba sitakuonea hasira tena wala kukukemea. So vile niliweka agano na Nuhu, sasa hivyo ndio nimefanya leo ya kwamba hasira yangu itakuja juu yako wala ukemea tena. Bwana Yesu asifiwe. So hii neno la Nuhu ilikuwa neno very serious mpaka ukiona imerundiwa kwa Biblia tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine wa pili Mungu aliweka agano naye ni mtu aitwa Daudi. 2 Samuel 7 verse 12. Weka msingi. 2 Samuel chapter 7 verse 12. Weka kule Kiswahili, weka hapa Kizungu kama itawezekana ili niende haraka. Naye siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wako. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu sitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu, Nitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu na kwa mapigo ya wanadamu ikikosea. Lakini fadhili zangu ama rehema zangu asitamuondoka, kama vile nimemuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Your house and your kingdom shall be established forever before me. Your throne shall be established forever. Ni ambaye Daudi hapa ndio wakati Daudi ameweka nadhiri ya kujengea Mungu nyumba. Na akasema mimi nimekaa katika nyumba nzuri, tumekaa mahali kumapendeza, lakini nyumba ya Mungu inakaa mahali pabaya. Akasema na akaita Nabii Nathan. Anambia nataka kujenga nyumba ya Mungu. Na usiku Nathan akatokea Mungu akamwambia kwamba ende waambie Daudi hatajenga nyumba, atakayejenga ni mwanae, maana amemwaga damu nyingi sana. Na jingine amechoka kupigana vita. So akijenga nyumba anaweza fanya mistake mingi sana. Maana mtu aliyechoka, unajua mtu aliyechoka unaekeleanga kitunguu kwa jiko na sasa nijiwekelea hapa kidogo, maana umechoka, wacha nikae hapa kidogo tu, kitunguu ikishika moto unakuta umelala. Kweli ama si kweli? Ama maziwa kwa jiko. Bwana Yesu asifiwe. So nakuta imevaa nini? Sasa Mungu anajua huyu jamaa, maana ndio alipigana 64 battles na akashinda zote. Ni mtu aliyechoka. So vile nataka nyumba yangu yenyewe utaratibu hataweza. Si kama unajua hata akili za wazee wanga zimechoka sana. Ndio maana unasikia na vijana wataona maono. Mnanielewa? Maana they have a fresh mind. Na wakiona maono wanachukua maono nakimbia naye. Na wazee wataota ndoto, maana wazee ni wa kulala. Wewe sio hata mchana. Wewe masi kweli. Wewe sio mchana. So na ndoto ya mzee wangu natembea pole pole maana ana nguvu. Lakini kijana ana uwezo wa kukimbia mbio. Afanye hivi, afanye hii, afanye hii. Lakini sasa akizeeka unaanza kutumanga watu. Na ni saini moja kujua kwamba umezeeka. Hata kama uko kijana uanze kutuma watu jua umezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba yako nitaithibitisha, na akikosea nitamwadhibu na fimbo ya mwanadamu. Na anasema kitu kingine, sitaondoa fadhili yangu juu yangu kama vile niondolea nini Sauli. So tofauti ya Sauli na Daudi ni fadhili aliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama angepata fadhili angeweza kuondolewa. So hii ndio maana Yesu anaitwa kwamba Yesu mwana wa Daudi. Hata Bartimayo alijua Yesu mwana wa, maana mpaka leo anaitwa Simba wa kabila ya Yuda. Mpaka leo imesimama hiyo nadhiri, haijaondolewa. So maana Mungu aliwepa na akaapisha. Vitu kitabu kingine kuonyesha mtu mwingine aliyekuwa nadhiri na Mungu, Joshua 17 verse 8. Nimekwambia kwanza ni Nuhu, wa pili nimesema nani? Daudi, watatu tuone nani watatu. Joshua 17 verse 8. Weka Kiswahili huku. Nimekwambia kwa Kizungu huku, ya Kiswahili huku. Hiyo nchi ya Exodus. Exodus, Joshua, Exodus, samahani. Exodus. Exodus. Wakati huo Waamaleki Wakatokea wapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchague watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kisha tasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa aliyomwambia, akapigana na Waamaleki, na Musa na Aroni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli alishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi akatwaa jiwe akaliweka chini yake, akalikalia Aroni na Huri, wakaitengeneza mikono yake, moja upande huu na moja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari katika kitabu hiki ya ukumbusho, kisha hubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, isiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akalitia jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya and for his sin, because the Lord has sworn, the Lord have war with the Amalek from generation to generation. Inadhiri Mungu aliweka. Akasema Waamaleki, kwa sababu nilikwambia siku ile kwamba, acha nielezee kwa sababu nirudi mahali kwa hata kupeleka. Israeli wanatoka nchi ya Misri na Waamaleki walikuwa njiani wakienda katika nchi ya Kanaani, wakipita nchi ya kwao. Sasa Waamaleki wakawafanyia ujanja. Maana Israeli wale walitangulia mbele walikuwa jeshi la vita. Alafu wazee ambao si jeshi wanakaa nyuma, wamama na watoto nyuma kabisa. Sasa wakati wa safarini, Waamaleki wakaenda pande ya mbele, wengine wakajificha. Walipojificha wakaanza wako nyuma. Sasa Israeli wanaona Waamaleki wako mbele, lakini kuna wengine wamejificha nyuma. So walipojificha nyuma, wakabamia watoto wakaua na wanawake wakaua. Sasa kabla ile jeshi gundue, Waisraeli wengi wamekufa sana. Sasa Bwana hasira yake akasema ya kwamba ambia Musa aende mlimani akainue fimbo saini ya ushindi, na Joshua aende huko chini ya mlima haweze kupigana na Waamaleki. Alikuwa anasema kwamba wakati Musa alichoka mikono akateremsha. Hii inaitwa vitu ya kiroho, vitu ya imagine mtu anainua fimbo kule chini mnapata ushindi. Hiyo ni nini? Hata it makes sense. Yaani unainua fimbo tu wa vitani kule anapata nini? Wanapata ushindi. Na ni fimbo tu ameinua. Bwana Yesu asifiwe. Akiweka chini mnapigwa. Maana connection ya Musa baba yao wa kiroho ndiyo ilifanya wanapata ushindi. Maana Musa anafuata kile Mungu aliweza kumwambia. So wakati ambapo amechoka wanaweka chini, Waisraeli wanatandikwa vizuri. Sasa na sijui maana Musa alikuwa katika roho, anaona jua amepigwa, au kina Huri na Haruni wakasema hivi, wacha tufanye hivi, tutafute mawe. Hiyo mawe ilikuwa Yesu. Musa akalia hiyo mawe na tuwekelee ingine hivi. Awekelee mikono kutoka asubuhi mpaka jioni. Ili ujue mwito si kitu rahisi, hata watu wanafikirianga. Imagine Mama Carlos kutoka asubuhi mpaka jioni mikono yako umeinua hivi, imewekelewa kwa mawe. Maana ukiteremsha hii mama siki, watu wako wanapigwa. So that it shows you calling is not easy. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kutumikia Mungu kwa mazingira ambayo ni ya raha. Tutaki kufunga, tutaki kwenda kesha, tutaki kufanyia Mungu nini. Yaani just tukaange tu mtaani. Ndio nawaambia tukifika mbinguni tutakuwa unasikianga Musa. Wengine sasa tutasemea na Musa. Musa utamtoa wapi Musa? Bwana Yesu asifiwe. Utamtoa wapi Musa huyo Musa unataka kumsalimia? Maana ile kazi amefanya ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. So yeye anapoinua anapigana. So Mungu akasema kwamba na mimi nitafuta Amaleki kizazi baada ya kizazi, nitawapiga mpaka niwamalize. Hata hivi sasa hivi unaona ikipigana huko na Waisraeli, bado ni Waamaleki walikuwa wakipigana na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti hao. Wewe si kama una habari, Maandiko yanasema ya kwamba inasema kitabu gani ile? Tuende kitabu ya Samueli wa kwanza 15. Tuone maneno kama ni kweli ama si kweli.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Kwa sasa sikiza sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeachia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo alipopanda kutoka Misri. Tuendelee. Kwa sasa enda ukawapiga Amaleki na kuharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie mbali waue mwanaume, mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe, kondoo, ngamia na punda. Naambia kwamba Waamaleki, maana Israeli walishindwa kuwamaliza. Sasa unaambiwa Sauli, amuka uende, maana niliweka nadhiri ya kwamba these people hawatanawiri duniani. Amuka uende, enda wapige watoto, ng'ombe, hakikisha agano langu ama nadhiri yangu imetimia katika kizazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Imani sio nilikwambia sometimes Mungu anaweza kuambia ufanye kitu, kumbe anataka kukusaidia vizazi vyako vyote. Na kwa sababu naye macho yetu ya kiroho haioni hizo vitu, unakuta kwamba kile umebakisha. Naambia watu wa kwamba chochote leo hii unakipuuza kwa kizazi yako itakuwa giant. Kwa nini umaskini uko mwingi Afrika? Maana waliotangulia sisi walifikiri maisha ni kukaa tu duniani na kuzaana na kula na kunywa. Hawakujua kuna zaidi ya hiyo. Siku nyingine mtu mmoja akaniuliza, hata sisi sometimes hatukuona. Ananiambia, akaniuliza, na wazee wetu walikuwa wanafanya nini watu kigoana Nairobi mashamba? Walikuwa wanafanya nini mitaani? Mwingine akamjibu alikuwa anaimba kung fu. Unajua kung fu? Na kuvaa mbele bottom. Unajua mbele bottom? Unajua mbele bottom nini? Ile matroza makubwa hivi, pandeni kambamba huku chini kikubwa hivi. Sema ndio alikuwa anaimba kung fu. Hiyo miaka yao 70s ndio zilikuwa zimevuma na manywele hii marefu. Na vijana siku hizi wameanza rudi kuweka manywele marefu. Vitu zilikuwa dunia, hakuna kitu mpya. Hakuna vitu zilikuwa hizo zamani. Bwana Yesu asifiwe. So akauliza alikuwa anafanya nini, mwingine akamjibu alikuwa anaimba kung fu na kuvaa maboroboto. Wanaume akiwana Nairobi, wengine tu wamelala mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Sauli akawatia watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi na 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Bwana Yesu asifiwe. So ni Mungu anataka kutimiza kile ambacho aliongea kuhusu Amaleki. He begin to fight them. Lakini kulipoenda Biblia inasema ya kwamba tuendelee, sita tutasoma basi gani. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, aya nendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana niliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka. Nimesoma nini? Sauli akaambia Wakeni, Setu, Kenite, ya Kenite. Walikuwa wanakaa rafiki kwa Amaleki. Aya nendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uenda Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuwai, akaangamiza watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na pia kondoo walio wazuri na ng'ombe na viuno vinono samani na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hakukabili kuangamiza, bali chote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho alichokiangamiza kabisa. Yaani yeye anafikiria alipoambiwa na Mungu maliza kila kitu, afikiria vitu nzuri ndio zake. Sawa? Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi. Twende verse 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema. Unajua Samueli yuko huko kwa Amaleki. Sauli ndiye yuko huko. Samueli akiwa amelala, neno hili likamkujia usiku. Maana si jamaa ameenda vitani akahifadhi vitu. So Samueli akajua neno la Bwana. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli anamwambia, woi jamani, Hata kama amekosea, naomba tu msamehe. Msamehe tu. Usiku mzima unajua kile kinafanyanga mtu Mungu asamehe mtu ni moyo wako, anaangalianga moyo wako. Niliambia siku nyingine, siku kama nilikuwa nawaambia, kwa nini Mungu hakusamehe Judasi? Na aliyekaa na Yesu mara tatu ni nani? Nani alikaa na Yesu mara tatu? Petro. Ndiye alimkana mara ngapi? Tatu. Na Judasi yeye mwenyewe hakuna mahali, hata wakati Yesu alisema ya kwamba atakayenisaliti ako hapa, wakaangaliana, akasema yule atakayerusha nini, atakayenyosha kidole pamoja na mimi ndiye atanisaliti. So Yesu alichukua mkate naye Judasi akafanya nini? So hata amwambii nisamee, niombee, wewe ni mtu niombee, nisiusaliti Mwokozi, maana alikuwa na moyo mbaya. Kile Mungu anaangalia katika maisha is the heart. Kile unafanya, unafanya na moyo wa njia gani? Lakini angalia, wakati Petro amekataa Yesu mara tatu, alilia sana na akalia, alilia sana tena sana. Na alipoona Yesu mara ya kwanza wakati alikuwa anavua samaki, anasema kwamba akapiga magoti akamwambia, toka kwangu mimi mwenye dhambi. Angalia moyo wa kujirudia. Lakini Yudasi hata wakati anasema toleni muonyeshe yeye. Ule nitapiga kisi ni yeye. Akaenda tu kupeleka wazee. Na ni masaa mangapi wewe Yudasi ulitoka katika watu katika karamu wanaandaa Mwokozi siku yake ya kwenda, ukawaacha wakiandaa, ukaenda kuongea na watu ambao watasaliti Mafarisayo. Angalia moyo. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaacha watu wakiandalia Yesu karamu ya last supper. Na ameondoka na akaenda. Moyo. Ndio mpaka anaambia Petro hivi, maana alikuwa anajua shetani ametamani kupeta kama, lakini nimekuombea. Alijua the heart of jamaa ambaye wakienda wanaenda huduma mahali, jamaa wakikuja kushika Yesu, jamaa ametoa upanga, shua, akakata mtu masikio. Mtu tayari kukaa na Yesu, hayuko tayari kukaa na Yesu. Ni ile hali itokezea. Hakuwa tayari kumkana. Na vile ameona Yesu, unajua Yesu sio kama unajuanga, alipigwa na kiboko imefungwa chuma. Kama ile wembe za security, ile za security zile zinakaa kwa manyumba huku juu. Unajua hizo mawaya iko na chuma. Ikimpiga hivi inavuta nyama. Ikimpiga inavuta nyama. Sasa niambie juu Petro ako hapa anaangalia anaona. Sema hata ulikuwa na ai simjui. Maana hiyo vita si ya kawaida. Tena kitu ya pili, Yesu Petro hakuja duniani kupigwa, hapana. Yesu alikuja duniani apigwe, akufe na afufuke. So Petro kwa sababu yeye bado ni mwanadamu, anasema woi mimi sijamuona, hata simjui. Na ikabidi akamwambia hapana, tulipokuja tulikuwa na yeye. Akasema hapana, mimi sikumuona. Haki ya Mungu mimi sikumuona. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes kile Mungu aliangalia ni moyo wa Petro. Petro alikuwa na moyo safi, lakini Judas hata wakati Yesu anaongea habari zake, jamaa tu ako arrogant. Ako na kiburi. Mimi naambianga watu hivi siku zote. Siku zote utakapokosea popote, wacha ku explain, mwambie mtu nisamee story malizana naye. Umenielewa kile ku explain yeye nikaenda, si kufanyika. Hiyo story achana naye. Ukitaka kujua mature person does not argue when indeed mistake or not indeed mistake. Ambia ni hiyo tu nisamee. Sasa inaisha hivyo. Yaani atajaribu kuuliza mtu ni gani? Anafanya nini? Kunaenda namna gani? Unaelewa? Hata mwenyewe atasuka. Anangojea tu mwanze kuargue, nilipana ah, ni hiyo tu nisamee. Hata mature person. Na hata kama sio ulifanya, hiyo sio ulimaliza naye. Lakini mkianza kusikia ita fulani, ita fulani, ita mtaka kuitana hivyo tu. Una prove nini? Hakuna. Lakini kumaliza utoto wao ni hiyo tu, sawa, nisameheni. Tumemalizana hiyo, kila mtu aenda kwake nyumbani. Nasemekana duniani ile silaha kali si bomu, atomic bomb, si hizi nuclear bomb. Sasa silaha ile kali duniani ni silent. Kunyamaza. Wewe uamke asubuhi uende kwa mama nani? Mama lake kwake nyumbani, upige ngeti uangushe. Amtoke ziwa kuangalie na arudi kwa nyumba. Najua utakuwa na wasiwasi nyingi sana. Utauliza ameendea bunduki? Ni ameendea? Itabidi nipige magoti. Nisamehe. So the siri, ile silaha kubwa duniani ni kunyamaza. Maana kile mtu ananyamazia, huwezi jua ni nini. So inakukula ndani yako, mbona mtu akanyamaza? Ile maneno nimwambia yote. Mbona amenyamaza huyu mtu? Mbona haongei? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So Mungu anasema hivi. Sasa huyu Sauli amechukua Agagi mfalme akamhifadhi, maana Agagi alikuwa rafiki yake.
Na amechukua vitu vingine. Naambianga watu ya kwamba kile kinafanyanga Mungu atubariki ama afanye kitu ni kwa sababu umefuata maagizo ya Mungu. Jumapili niwaambiaje? Nikwambia katika ufalme wa Mungu tunafanikiwa kupitia nini? Utiifu. Utiifu ndio huleta mafanikio katika ufalme wa Mungu. Obedient. Si kitu kingine. Obedient. Fanya zingine zote lakini utiifu unaletanga mbele za Mungu. Mwambia kwamba nimeapa nitamaliza kizazi baada ya tuendelee basi hii tumesoma hii. Haya sawa, basi verse 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, tazama akajisimamisha ukumbusho. Akajisimamishia ukumbusho, kageuka akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamuuliza. Akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Kweli ama si kweli? Si kweli. But Samuel said, what then is this beating of sheep? Samueli akasema, maana ni nini basi hii kilio cha kondoo masikioni mwangu, nao mulio wa ng'ombe ninausikia? Basi ulitimiza kile nilisema. Na hii sauti ya vitu nasikia ni ya nini? Niliambia ufanye hivi. Basi kwa hii sauti ni ya wapi nasikia? Verse 15. Sauli akasema, wameleta kutoka kwa Amaleki, wameleta, mimi siko. Umefanya nini? Wameleta. Nisema siku nyingine ya kwamba siku zote utakapokuwa mna watu mahali mnafanya kitu na ukuta mtu anawalaumu nyinyi, analaumu nyinyi, yeye uko ndani yake. Kama sasa tufanye ndilo fulani hapa, tuseme sisi waini hapa tufanye ndilo fulani, ndilo fulani ife na tupate pesa mingi. Unaweza kusema nani hawa? Hawa ndio wamefanya mimi mbili kwa pote. Mimi ni hawa. Na roho iko inaniambia huyo mtu ni mchawi. Ndiye amechangia ndio atakufeli. Ndio part hiyo kufeli alikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio design zo. Bwana tuketi chini tuseme sasa tumepata hasara, tutafanya nini tena kutoka hapo? Wewe shauri. Lakini Yesu siku zote huanga assumption. Yaani anaji accept, ni accept au ni kujiasem. Anajitenga. Sema mimi siko. Na nilijua tu. Niliwapea tu pesa nikijua na roho mbili. Wewe ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akasema umewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio. Nani aliambiwa habari za kuharibu kila kitu? Ni watu ama ni Sauli? Ni Sauli. Anambia nenda angamiza kila kitu. Lakini sasa za watu wameacha. Mimi mara nyingi hata ninapoongea na wachungaji nawaambianga hivi. Chochote Mungu atakwambia ufanye kanisani kwako, wewe fanya. Hata ili washirika wahame wote ubaki peke yako, maana atimiza kile Mungu alikwambia. Maana washirika watakapoondoka kwako wakienda, ule Mungu ambaye alikwambia ufanye ataleta wa kufanya alikwambia ufanye. Unaelewa? Sio nawaambia chochote sio kutoka kwa Mungu, ambie fanya hivi. Usiogope chochote. Atunaogopa sababu sio fulani anasemaje? Hata wewe uko chini. Maandiko yanasema kwamba kitabu ya Petro inasema kwamba na atakapokuja mchungaji mkuu atawapatia thawabu. In the book of 1 Petro 5:5. Hebu tujaribu tuone kama tutaipata. So mchungaji wanga na mchungaji mkuu ambaye anapokeanga divine instruction kutoka kwake. Na sasa kutoka hapo naye mchungaji anapea kondoo divine instruction ambaye Musa ameambiwaje? Tenga watu, panda mlimani. Na Joshua ende kule chini wakapigane huko. Rudi hapo nyuma kidogo. Na wala si kama wafanyayo mabwana juu ya mitaa yao, bali kujifanya vielelezo kwa ile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Verse 5. Hivyo hivyo nanyi vijana watiini wa hea. Rudi nyuma, rudi nyuma. Weka verse 3, weka kizungu. Verse 3, tuweka kizungu verse 3 tujue. No as being lords over those who entrusted to you, but in being example to the flock. Muwe kielelezo kwa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Muwe kielelezo kwa kondoo. Verse 4. And when the chief shepherd appears. Nani chief shepherd? Ni Yesu. Mimi ndiye mchungaji mwema na kondoo husikia sauti yangu. So anasema ya kwamba atakapokuja mchungaji mkuu atakuja, you will receive a crown of glory that does not fade away. Mtapokea taji isiyoharibika. So kuna mchungaji mkuu, kuna mchungaji na kuna nini? Na kuna kondoo. So lazima ufuate maagizo ya mchungaji mkuu ili upatie kondoo maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuta Mungu anainuanga mtu from nowhere atimize kile Mungu alitaka ili kazi yake ifanyike. Wewe unajua maandiko yanasema kwamba Bwana akaambia Cyrus mpaka mafuta wake. Unajua Cyrus hakuwa Mwisraeli? Hapana, alikuwa Mbabeli. But maana Mungu alitaka kutimiza kile anataka kurudisha watu wa Israeli katika nchi ya kwao, alimtumia yeye awarudishe katika nchi ya Mungu. Alipotaka kuadhibu Waisraeli alitumia nani? Nebuchadnezzar. Sasa Nebuchadnezzar my servant. How can you call Nebuchadnezzar your servant? Wakati wote Mungu alitaka kufanya kitu chochote anatumianga akiitaka mtumishi wangu. Iwe paka, iwe nyoka, iwe kuku, iwe nini, anasemanga my servant. Iwe fimbo, my servant. Bwana Yesu asifiwe. So atakapokuja, turudi mahali tulikuwa. Kwa sababu ya muda wangu umeenda sana. Wacha tumalizie hiyo twende. Tulikuwa First Peter, First Samuel 15 ngapi? Sauli akasema wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri. Yo watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliozalia tumewaangamiza kabisa. Na sisi kama unajua hata katika hii vita kuna Waamaleki walikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kwa sababu ya muda wangu. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku wa leo. Naye akamwambia haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanya kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, nenda ukaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Bwana basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukasirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Unajua kuna watu wakienda mahali wametumwa na Mungu, baada atimize kile Mungu alimwambia, wewe unaona opportunity ya kitu. Yaani aliona ng'ombe hii ikifika kwangu iko sawa, mbuzi ikifika kwangu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakifika mahali wanaona opportunity ya vitu ni nzuri, si kitu fulani, kitu fulani. Lakini hiyo kitu basi nani aliyesema? Nani aliyesema ukafanye? Si ni Mungu. Hasa lazima ufuate, anasema ni watu, sema waache. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami mleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Sasa umeangamiza Waamaleki, umeacha mfalme wa nini? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi tuendelee, tuende. Ikawa watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi vitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Aha. Naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sana za kuteketeza na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ena jengine, kile Sauli alikosa kujua, hakujua Mungu alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba Amaleki hawataishi duniani, atawafuatilia vizazi baada nyingine. Sasa Mungu adhabu yake kwa juu ya Amaleki, na Sauli anaenda kuchukua vitu za Amaleki na kuwahifadhi. Bwana asifiwe. So sometimes tunapata tuombe Mungu atusaidie hata tunapofanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu fanya vile tunafanyanga, wanafikirianga. Lazima ujue kwamba nafanya kazi na maagizo inakaaje. These things I'm doing nimepokea kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. So anamwambia yaani kutii ni bora, inapita vitu vyote.
Kuliko hata mafuta ya beberu. Hata heri ungenitii wewe, ndio ufalme wako ungeendelea. Tusiende kwa sababu ya muda wangu, acha tu niende kwa sababu ya muda. Umuhimu wa nadhiri. Nafundisha kuhusu nini? Nafundisha kuhusu nini? Umuhimu wa ya kwanza, umuhimu wa nadhiri. Vow will make God to deliver you from trouble. Nadhiri itafanya Mungu akuokoe kutoka kwa shida. Nadhiri hufanya mtu, Mungu anaokoa mtu kutoka kwa shida. Watu wengi weka nadhiri wakati wana shida, na Mungu anaondoa hiyo shida, na ikishaondoka ile nadhiri hawatimizangi tena. So kile uchangia weke nadhiri wao ni shida. Tuwekee Psalm 66 verse 12. Bwana ukinitolea, ukinifanyia hii, nitakufanyia hii. Bwana ukinifanyia hii. Mtu mwingine ananiambia siku nyingine, ananiambia mchungaji, nauza shamba mahali fulani. Na nikiuza shamba mahali fulani nitakuletea kiasi ya pesa. Nikamwambia sawa. Na nikamwambia barabarani. So hata ile siku aliuza sikujua. Hakutana nikamwambia uliuza? Anambia niliuza lakini mambo ikawa mengi. Haya sawa. Malizana na hiyo story. Maana unajua ukiniambia mimi siku hata siku najua unauza shamba. Mimi hata sikuwa na habari. Si ndio unaniambia? Hata sasa hivi tunakutana naye na kumpiga sana. Ambia mchungaji napanga kuja kwako kwa ngojea tu. Mambo yangu nangojea mahali iwe nzuri. Sasa itakuwa nzuri lini kama ulia shamba? Hata huja kile ulisema utimize. Unangojea gani kingine iwe mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndio watu hujimaliza bila kujua. Unaelewa? Anakuambia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hata zingine nyama, hata ukitaka kufanyia mtu kitu, nyamazanga usimwambie. Maana ukishindwa kufutimiza, atabaki kwa moyo wake kukulaumu. Na ni wewe ulimwambia tu free. Ulipandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini. Ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena kinywani changu kikasizema nilipokuwa taabuni. Hebu rudisha nyuma tena 12. You have caused men to ride over our heads. We went through fire and through. Yaani hapa tulipita maisha mazito. Tulipita maisha magumu. Ukafanya watu wakapanda juu ya migongo yetu. Yaani angalia mpaka watu wanapita juu ya migongo yetu. Ina maana hapa wanapita akiwakanyanga. Yaani ilikuwa maisha na gani hiyo? But you brought out to reach, ukatuweka panapo tajiri. Ulipo watu licha ya kupitia migongo yetu na tukapitia maji na mateso, wewe mwenyewe ulituleta mahali pana utere, mahali pana utajiri. Hatukukwama. Kwa nini? Basi ni nini Latini elezea. Kwa sababu gani? Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri. Yaani nikiwa katika shinda kuna nadhiri niliweka mimi. Sasa maana umenitoa, nitaingia nyumbani mwako ili niweze kuondoa nadhiri niliyokuwekea wakati nilikuwa katika shida. Ni Daudi anasema hivyo. Mimi nakumbuka anasema hivyo. Siku ya shida watu walipita juu ya migongo yetu. Tukapita maji na moto. Nakumbuka kile Mungu nilikuahidi. Na sasa nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaiondoa kwako nadhiri zangu. Gani? Verse 14. Ambazo midomo yangu ilisunena. Kwa hivyo nadhiri kitu neno na mdomo. Sawa? Sawa? Kinywani changu akisema nipo kwa taabuni. Hata kuza mtu amelazwa kitanda hospitali, anambia Mungu ukinitoa hapa sitaikosa kwa nyumba yako. Mungu alisikia na akutoa. Baada ya kutoa hata una shughuli. Nasema haya sawa, rudi huko basi tena. Uniite usikie kama nitakuita, nitakuitikia. Sitakuitikia. Katika experience yangu ya kuombea watu miaka mingi, nimekuja kugundua hata kuna watu ukiombea hawezi pona duniani. Kwa sababu gani? Watu kadha ambao hawezi pona duniani ukaombea ama kuondoa kwa shida wako, mtu aliyelaaniwa na Mungu hata ukamfanyia nini, huwezi kuondoa laana. Mtu mwingine wa pili, mtu asiyeamini mafuta yako, hauwezi ukamsaidia. Utashinda hapo tu bure. Na sana sana watu wa nyumbani kwenu.
Ma classmate, ma cousins. Unaelewa? Watu kama hiyo. Siku moja nilala kwa ndugu yangu yule mdogo. Kule Kirinyaga kwa mahali baridi, nakaa Kirinyaga na kuanga huko. So nilipolala asubuhi nikaamka. Mke wake akaamka, akapanguza viatu ya mzee wake na watoto wake. Mimi nilipoamka vile tulitoka yangu matope, nikakuta bado yangu ilikuwa na matope. Nikachukua karai nikapanguza. Si niko kwa ndugu yangu. Kama ningekuwa nimeenda kwa mama Ezekiel. Hata wache hivyo. Kuna mahali tumeenda tukaingia nyumba hivi. Tukitoka hivi tukakuta viatu vinaoshwa. Si mara moja mara mbili. Lakini kwa sababu ni mke wa ndugu yako, anasema mimi sipanguzie ndugu yangu viatu. Mimi nani? Sasa hii naangalia sasa mtu kama hata unajua hata siombangi nikienda kwao mimi. Tutakula chapati kule maharagwe. Si tuonane. Barikiweni. Maana umeenda kama ndugu, unaenda kama mtumishi wa Mungu. Hata kuna mtu mwingine nimwambia, ananiambia na pastor umenisaidia. Mimi nakusaidia. Hawa watu wa familia ni hatari sana. They don't recognize the anointing. So mimi ina maana kuna kitu inanifanya nikaamka mimi nikapanguza viatu yangu. Nikavaa na mimi nikarudi Nairobi. Hana vizuri sana. Nikakumbuka, he, hakuna mahali unaendanga ukiingia tu hivi, ukitoka hata viatu vimepanguzwa. Hata hakuna vumbi na hakuna matope. Sasa kuna watu wese India, people does not believe in your anointing. Hata ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Wasiamini mafuta yako. Hata wafanyie nini? Hata upande uteremke. Mimi tunatembea nyingi hata na wachungaji hao wakubwa tunatembea na wao. Siwezi kubali wewe Biblia mimi nikiwepo. Naambia hata nikusaidie. Maana I know what I'm doing. I need this anointing. Hata asiponiombea hiyo kuibeba tu hivi ni baraka. Sasa nikubebe kusaidie tu hivi. Ama ako na briefcase. Ama nikubebe kusaidie hii. Naenda kuhubiri kwa bishop moja. Anataka kunibebea Biblia. Nikamwambia bishop, wewe sio Biblia yangu. Ah, wewe ni mgeni wangu. Nikamwambia hapana. Hata mimi niko mgeni wako. Mimi niko tofauti na wewe. Hapana mchungaji, siwezi kubali. Lakini kama nikiwa mtu mwingine ambaye ana akili anaona ni privilege. Ah, bishop amenibebea Biblia, mimi ni mtu mkubwa kuliko bishop. Na nimelaaniwa tayari. Wewe murume. Yaani unafikiri ni privilege. So kuna vitu mtu anaangalia mtu aliye na akili smart. Anaona anataka hiki kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hiki kwa hii mtu. Hata sinaenda hata mikutano tunaendanga hata huko hata mashariki tunaendanga. Mimi akija mtu ambaye ana umri kumuliko nampeaga kiti. So, ni wapi tulikuwa juzi tulienda mahali? Juzi tu siku ni wapi? Huyu mzee mmoja, huyu mzee anaitwa mzee Mikoki. Sio unajua Mikoki yule mzee wa pale chini. Akaja tu wachungaji watu wameketi. Anambia baba kaa uketi hapa. Si rika yangu. Akasimama mimi. Na watu wote wamekaa tu, vijana, sirika yetu. Anambia baba kuja ukae hapa. Nafikiri mimi niko mjinga. Wewe mzee anaheshimu sana hata wa leo. Juzi nilikuwa na Nairobi. Hii Nairobi nimeenda juzi. Hii siku nilikuwa nasafiri na Kitale. Mzee mmoja akaja. Anaitwa baba sitamtaja, tuko kwa online. So mzee tu amenipa vitu mingi, tumefanya harambee hapa, akatupea pesa. Kwa kipindi ukikutana naye anakupatia nyama nini, na mambo sheria yake hapa Namanga. So alipokuja sasa gari ikawa imebakia mtu mmoja. Mimi nilikuwa nimekaa hapa mbele. So akaja tu. Sema hata nashukuru Mungu nimekuta gari imebakia mtu mmoja. So yeye ni mnene, ni mkubwa tu, ni mtu mkubwa. Mtu yeye ni mnene kimwili. So atatoshea kakiti katikati hapa, kandereva. Hasitoshea. Ambia karibu, mimi nikasonga songa, akakaa hapo. Najua hiyo gari ningojea karibu mwezi wa hawa ili ijae watu. Kwa na watu. Yeye amekuja ikiondoka. Just one person. Unafikiri mimi ni mjinga? Hapana. Yaani ni kuwa na ili naambia watu kwamba mbegu unayepanda leo ndio utavuna kesho. Sio na mtu yote. Hivi sasa kwambie mimi ni pesa yangu, my money si my choice. Hakuna kitu kama hiyo, ni laana inaita choice. Laana inaita choice. Bwana Yesu asifiwe. Hata naambia hata hiyo vijana wadogo hivi. Hivi unajibu mama yako, ndio utakuwa unajibiwa hata wewe na mke wako na mume wako. Usishindie na hiyo vitu. Wewe ongeanga tu. Utakuwa unajibiwa tu hivyo tu. Kina Anderson. Anderson anambia mama mimi hata kule town nikutume siendi mama. Haya siku yako itafika. Na utakuwa unakumbuka. Sema na hivi ndio mamangu alinitumanga akakataa. Unaona kaka amekataa. Ni mbegu uliyopandanga. Dunia inakuanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Na mama unanisumbua. Haya sawa. Siku yako itafika tu. Utasikia hiyo sauti kwako kwa nyumba yako siku moja. Sasa ni wapi huku pastor ameenda? Haleluya. Haya. Nitaondoa nadhiri zangu. Nawafundisha kuwa na utu uzuri. Just kuwa tu mtu mzuri. Na hakuna kitu tagharimu wewe. Mahali kunatakikana heshima, peana tu jazi heshima. Haikugharimu chochote hata kidogo. Na hii mambo mazito makubwa unaachana nayo. Unajua mtu ni mzee hata kama uko bishop, uko pope, uko nani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu mtu umri wake na huu ni age ya mamangu. Mimi naambia watu kama uheshimu mtu ambaye for example mimi kwanza ni Meru, sawa? Nikutana na wazee wa Kimasai hapa, hawa wazee tu. Heshimu maana mimi siko Meru. Na rika ya mamako, babako. Unajua tayari wewe umelaaniwa. Akiongea shushu yangu alikuwa anatuambia kitu moja hata leo nakumbuka. Anasema watoto wangu, alikuwa anaongea na Kimeru. Watoto wangu niwaambie. Watu hutoa laana barabarani na hutoa baraka barabarani. Sasa leo hii ndio najuanga alikuwa anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako uwe na tabia nzuri siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nadhiri itakukomboa siku ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, nadhiri will provoke God to perform miracle in your life. Itafanya Mungu afanye muujiza katika maisha yako. Nadhiri itafanya Bwana, tuwekee 1 Samuel chapter 1 verse 10. Itafanya Bwana provoke miujiza katika maisha yako. Na hiyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikia kichwani mwake. Tuvuke twende 20. Twende 20. Ikawa wakati alipoandia Hana akachukua mimba ya kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina yake Samueli, akasema kwa kuwa Bwana amemuomba kwa Bwana. Twende. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alikuwa mumewe sitakwea. Alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoanzishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata atakapomwashisha maziwa. Bwana amelithibitisha neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akawasisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwasisha maziwa, akamchukua moja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamletea nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao akamchinja huyo ng'ombe, akamletea mtoto kwa Eli. Akasema, ya Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ni ndimi yule mwanamke niliyesimama karibu nawe hapa nilipomwomba Bwana. Niliomba nipe mtoto huyu, Bwana akanipa ndua yangu niliyomuomba. Huyu ni Hana, wakati ambapo alimwambia Mungu, ukinipatia mtoto wa kiume na mimi nitamrudisha kwa nyumba yako. Na wengine walikuwa na watoto wao, lakini hakuna aliyewekea Mungu nadhiri. So aliposema hiyo tu, Mungu akasema kwamba hii ni wakati ambapo Eli naye Mungu ameamua kumwacha na ametafuta ule mtu atakaye occupy kwa nyumba yake. Sasa akawa anatafuta, nitatoa wapi kijana ambaye nitamlelea, nitakaa naye atake over katika utawala wa Eli. Na hapo aliposema hivyo Hana tu hivi, Bwana akampatia mtoto wa kijana wa kiume. Na Hana maana aliongea mbele za Bwana, hakusema sio atapata mwingine, hapana. Ndio akasema ya kwamba akamwanzisha kumnyonyesha, kumpatia maziwa, akambeba mpaka kwa Eli. Akamwambia huyu ni mtoto nilimuomba kwa Bwana akanipatia. Bwana Yesu asifiwe. So mara nyingi miujiza yetu ambaye inakwamanga, Unapaswa, Bwana ukinifanyia nitakufanyia hii. Hiyo provoke the heaven. Maana anaweza kuwa Mungu atafuta mtu ambaye ni nani atakayenunua basi ya kuhubiri injili, ni nani atakayenunua vyombo vya kuhubiri injili. Hii na mimi nimbariki. Kumwambia Bwana ukinifanyia hii, nitanua hii, nitanua hii. Nasema haya, nilikuwa natafuta mtu kuondoa aibu kwa nyumba yangu. Maana umefanya hiyo, na mimi nitakutimizia. Bwana Yesu asifiwe. So kama unahitaji nini? Unahitaji nini na nini katika maisha yako? Unahitaji uongee na Mungu, mwambie mimi na Bwana nimesema ukinifanyia hii nitakufanyia hii. So Ana hakupewa mtoto peke yake, alipewa nabii wa kimataifa na Samueli na watoto wake wote na baadaye Ana akapewa watoto 6. Bwana Yesu asifiwe. Na Samueli akawa 7. Mama ambaye alikuwa amelia Bwana, yani ukinipa tu mimi nakurudishia wewe. Na maana kile alisema alikuwa anamaanisha. Imagine Mungu akwambie mpelekee mtoto, utampeleka saa ngapi? Hawezi. Hapo upate mshahara. Sio ambiwe mshahara yote peleka kwa nyumba ya Mungu. Nani Mungu? Sijalipa school fees. Kesho watoto wanarudi shule. Kesho watoto wanarudi shule. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanarudi wapi? Shule. Imagine pesa umeweka kwa kurudisha mtoto shule kesho. Mungu akwambie pesa nataka kesho peleka kanisani. Akamwambia Mungu, kwani una akili nzuri wewe? Hata principal shule atanielewa mwenyewe. Si ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi wenyewe mnanyamaza, watoto ndio wanasema kweli. Anambia Mungu, wewe ni pesa nimeweka mimi ya kurudisha mtoto shule jamani, unatakaje Mungu? Lakini Mungu hutaka the last kitu cha mwisho, ndio Mungu anataka the last thing, the last. Yaani hiyo kitu ambayo hauna kingine, hauna jingine, ili ukifika mbele afungue njia nyingine. Afungue njia nyingine. Pastor mmoja alisema alipea pastor moja gari. Akambariki na gari tu. Mchungaji, nimekubariki na gari. So akasema the following week alitoa gari 9. Gari 2 mzee, 7 mpya. Gari kuna zingine kama ndoto. Sema na huyu mtu kama ndoto. Zingine tunasikia kama ndoto. Yaani kama ndoto tu ukisikia unasikia kama ndoto. Na vitu zinakuanga. Juzi mhubiri mwingine amepigia mwingine Robert Angel, akamwambia Robert Angel, nina zawadi yako. Kamuuliza nini? Nataka kubariki na private jet moja. Hata mwingine akawa akiuliza duniani hata wanapeana jeti. Hata sipeani baiskeli. Nafanya maisha, nafanya nini duniani? I want to bless you with a jet. Alimpigia simu hivi tu. Amuuliza unapenda jet? Ambia yeye sana. Ambia basi I want to bless you with one. Maana sasa ako na nne. Sema duniani watu wanapeana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Lakini watu Bwana niinue, Bwana niinue, atakuinulia pande gani? Hata male ukanyange yenyewe Mungu ana male ukuinulia. Nilikuwa nashuhudia mama asubuhi, mke wangu asubuhi. Jana nimepita mahali. Jana tu mimi napita zangu naenda zangu. Mtu akanikuta mahali. Akaniambia, ambia mchungaji, chagua kiatu unataka hapa. Jana tu nakupa habari za jana. Saa 9 hivi. Haya, mimi nikachagua. Wauliza mwenyewe pesa ngapi? 2000. Akatoa wallet. Shika. Akaniambia enda nibarikiwe. Mbeta mikono nikubariki. Ndio hii nimevaa. Sijanunua pesa yangu. Hapo ambayo usiniangalie na macho mengine. Na mimi last week sinipeana njogoo. Silikwambia nitakushuhudia. Sikwambia nitakushuhudia. Alafu. Sikwambia nitakushuhudia. Na hakuna njogoo ingine, the only njogoo in the house. Hata vijana ni hao ni shahidi. The only njogoo in the house. Yaani mtu amezungumza 2000 tu, wa hata kumbageni. Wewe shika, akapea Kim Destiny. Ah, mimi nikaondoka, namwambia barikiwa. Na mimi nikaenda zangu. Mama akaniambia asubuhi, hivyo ndio utaletewa gari yako. Nikasema amen. Niseme amen kubwa. Maana injili vile unaangalia jicho moja. Bwana Yesu asifiwe. Duniani hii vitu unapanda na unavunanga. Pole pole tu, hatua baada nyingine. Hatua baada nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona uvuni vitu, haupandangi vitu. Jichunguze sana. Bwana Yesu asifiwe. Haupandangi vitu. Kesho watoto wanarudi shule kesho. Hata kwa jirani yako utamwona akitembea tembea kwa mtaani. Hata ulizi mamake, mbona mtoto hajaenda shule? Sasa kwa ni 100 tu amekosa rudi shule. 100 hii? No, sasa ndio unaanza kusema, nilijua atamrudisha shule. Nilijua tu ikibebea alikuwa anakumpeleka shule. Nilijua tu. My friend uko mahali hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hata namuuliza nini, kwa nini uko shule? Uliza, mimi nawaambia. Nikiona kidandana namuuliza, wewe kuja hapa, mbona uko shule? Si pesa ngapi? 200, si 300. Shika, nisikuone kesho kwa hii mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Let us become. Haya, acha nionekane na hiyo. Ya tatu muhimu wa nadhiri, vows will protect you. Itakulinda. Itafanya nini? Itakulinda. Italinda biashara yako, maisha yako, ndoa yako, kazi yako. Nadhiri yote unaweka kwa Mungu, wanga inapata, unaleta ulinzi juu ya maisha yako. Unajua ufalme wa Mungu una dimension nyingi sana za kubariki watu. Many dimensions. Na the more unatimiza zote na mingi, the more unakutanga wewe maisha yako iko bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekee Jonah chapter 1, Jonah chapter 1 verse 16. Jonah. So kama unataka ulinzi, Bwana elekea Nakuru nilinde. Nikifika kwa Mungu nitakushukuru. Na ukifika tu hivi, naambia tupige funga macho tuombe. Bwana nikuahidi kwamba nikifika Nakuru nitasema ni asante. Umenifikisha, pokea sifa na utukufu. Sawa? Kwa kuwa katika utimilifu wake si Jonah, the book of Jonah, Jonah, Jonah. The book of Jonah mwana wa Amitai. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Verse 17. Bwana akaweka tayari samaki kubwa ili ammeze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Hawa ni wanabaharia waliyetembea na Yona, na wakiwa njiani wakienda, Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa njiani wakienda, dhoruba ikatokezea. So wakaamua wao kupiga kura, piga kura ikaangukia Yona. Najua unajua hiyo neno. Ikaangukia Yona. Kwa hivyo hawa wanabaharia walikuwa wameweka nadhiri kwa Bwana ya kwamba utakapotuokoa na hii dhoruba, waliweka nadhiri. Ndio maana Mungu aliweza kuokoa. Turudi verse 16. Ndio maana aliokoa. Maana sema kwamba 16, weka 16 turudie vizuri. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakasema, na walipofanya hiyo tu, Yona Bwana akaandalia sadaka, akaandalia samaki ya kumeza. Kwa hivyo nadhiri inafanyanga unaweza kulindwa na Bwana. Sema amen. Praise the Lord. Ya nne, vows cause God to remember you. Nadhiri hufanya Mungu anakukumbuka. Anafanya nini? Anakumbuka. Psalms 132 verse 1 and 2. Walikuwa nataka kufika na sitaki muda wangu uishe. Psalms 132 verse 1 and 2. Bwana amkumbukie Daudi taabu zake zote alizotaabikia. Ndiye aliyemwapia Bwana, akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata atakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo, na shujaa wa Yakobo maskani. Tazama, tulisikia habari zake katika Efrata, katika, yani, wacha turudi hapo nyuma. Ni Daudi ambaye yeye aliweka nadhiri ya kujengea Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So katika taabu anakumbukwa. Anafanya nini? Anakumbukwa. Hata Suleimani wakati anajenga nyumba, Mungu anamkumbuka sababu ya Daudi. Ndio unakuta, unajua Suleimani hakuna siku moja alienda vitani, hata siku moja hivi tu. Maana Mungu alikuwa ameweka Daudi akapigania Suleimani, vita yote ikatulia, na Bwana akaweka agano na Daudi ya kwamba nitakustaresha na nyumba yako. So hiyo neno peke yake lilifanya. Na akasema kwamba na nitakumbuka agano langu. I will establish my covenant to you. Bwana Yesu asifiwe. So agano nadhiri samani ufanya Mungu anakumbuka wewe. Sema amen. Twende B yake, effect of not paying vows. Matokeo ya kulipa nini?
Nadhiri yako. Matokeo, nimeeleza umuhimu wa nadhiri, matokeo ya kutokulipa nadhiri, maana kila kitu na matokeo yake. Nimekuelezea umuhimu wake, sikia matokeo yake. Matokeo ya kutokulipa nadhiri. Na watu wasonge mbele. Mbona mnakaa huko nyuma nyote? Songeni huku mbele. Kanisa inakaa hivi na balance. Watu wasongee mbele jamani. Verse 21. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kwa matokeo ya kwanza kutokulipa dhambi, it make you a sinner. It make you a sinner. When you make a vow to the Lord your God, you shall not delay to pay it, for the Lord your God will surely require it for you. It will be a sin to you. Inafanyanga unakuwa mwenye dhambi. Yaani na ujue Mungu abariki mwenye dhambi. God fight a sinner. Imagine yule nadhiri mbele za Mungu, Mungu anaona wewe ni mwenye dhambi, namwambia Mungu nibariki, bariki kazi yangu, bariki watoto wangu, bariki shamba yangu, bariki hizi vitu zangu. Yeye anapokuwa mbinguni anaona inanibariki huyu. I mean sibariki sinners. Ana nature ya shetani. Nikwambia jina sin means what? Sin means Satan in nature. Satan in nature. So ambia kwamba utakapokataa kuiondoa, ukichelewa kuilipa, Mungu atahitaji kwako na itakufanya kuwa mwenye dhambi. Kwa hivyo kutokulipa nadhiri yote uliyoweka, si kanisa peke yake, hata kwa dada zako, hata kwa mjomba wako, hata kwa nani. When God is in heaven, anaonanga this one is a sinner. Sometimes kuna vitu nikosi mimi kwa sababu niliahidi mtu kitu. Mimi nikosi kabisa, nang'ang'ana mpaka nahakikisha nimekiondoa. Maana niliahidi. Sasa huyu mtu asikuone kama una, hata saa ingine unasema hii lazima nifanye hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana. Uliambia utamfanyia hii, kama utamfanyia hii, kama utafanyia hii. Nilikuwa tunaongea na mtu mmoja mahali fulani, akaniambia, chache yetu tunafanya kitu fulani, nimeahidi 20,000. Na mchungaji, acha nikwambie 20,000. Mimi nataka kupambana, mimi nalipa 5, nalipa 2. Ikifika hiyo siku ambayo tumeweka nadhiri ya kulipa, mimi niwe nimemaliza ya. Na akaniambia na sitaki kusikia kitu kingine mimi. Mimi nataka tu 20,000, maana kuipata si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. So angalia mtu pia anasema nitakuwa nalipa kidogo, nalipa kidogo. Ikifika siku ile mimi nimemaliza kile kitu yangu. Sasa huyu anaogopa nini? Anaepuka kuwa sina before God. Bwana Yesu asifiwe. So ni wangapi ambapo waliweka nadhiri kwa Mungu na watu wengi? Ni wengi, hata si kwa Mungu, hata kwa watu. Kwa nini na wanasiasa wetu? Wanakuja wanasema yeye nilichagua nitawekea barabara, nitawekea barabara mpaka kwa kwenda choo kwa nyumba yako, nitawekea wifi kila mahali, mama sokoni utakuwa anauza na ATM, sijui nini. Vitu ya ajabu ndio maana wanakuja wanakufanga na mandege, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Maana Mungu akiwa mbinguni anaona they are sinners. Na hakuna mwanasiasa mzuri. Umesikia neno nimesema? Hakuna nani? Huo uko 2 term, 3 10, 4 term, 50 term, shauri yako. Kuna mzuri hata moja. Ni wale wale tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya pili, if you vow, wakati una matokeo ya kutokuwa na kutoa nadhiri, ukiahidi nadhiri na ubadilishe, Mungu anaonanga wewe ni mjinga. Anaonanga wewe ni nani? Ulisema for example, Mungu nitakuletea mbuzi ama ng'ombe. Ukifika nyumbani uone ng'ombe umekuta imezaa, unasema sasa nipeleke hata hii ndama. Si ng'ombe ni ng'ombe. So Mungu anaonanga wewe ni mjinga kulingana na macho ya Mungu. Wanaweza sema useme nitaleta mbuzi kanisani Sunday. Useme na hii mbuzi hapana, acha niuze, acha nipeleke kuku. Si bora tu kitu ya damu. So God see you as a sinner, as a fool. Ecclesiastes 5:4. Yaani Mungu anaonanga ya kwamba huyu mtu wacha tu. Na kuna wengi ambao hivyo. Imagine Mungu akikuwa mbinguni akuita mjinga. Ecclesiastes Mhubiri 4:4 5:4 kwa Kiswahili. Na wewe ukiweka Mungu na ukiwekea Mungu nadhiri, Usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo ulioweka nadhiri. Sasa inasema kwa unapokawia kuilipa, Mungu anaonanga huyu mtu ni mjinga, huyu mtu ni mpumbavu. Sasa si radhi na mpumbavu. So siku zote nadhiri ambayo tunayo Mungu usipoondoa, ndio unakuta maisha ya watu wengi yanakwama hatua baada. Kuna vitu ulikuwa unashughulikia haraka bila shida. Sasa imefika mahali mpaka umekwama. Ile vitu ulikuwa unashughulikia haraka haraka, siku hizi unakuta imekwama. Kisha na maana sababu kuna nadhiri nyingi ulienda ukiweka hapa, ukaweka hapa, ukaweka hapa. Ulipoenda kanisa fulani ulisema nitanunua mabati 5, ukahama hiyo, ukaenda nyingine nitanunua mabati 6, ukahama hiyo, nitanunua. So mbingu inakudai vitu nyingi sana. Kila kona mbingu inakudai. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akiwa anasema kwamba angalia, wachana mpumbavu tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. So anapohamia kanisa lingine anasema Bwana asifiwe, nitakuwa mshirika wenu hapa. Watu wanasema Mungu anasema mpumbavu amekuja kwenu. Na mmeshangilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni imani. Yaani vitu unakuta zinakwama asiye unataka. Maana mbingu ukipiga mahesabu ile inakundai ni vitu nyingi sana. Sasa Bwana Yesu nirumie na unisaidie. Judges 11 verse. Judges ni Waamuzi 11 mstari wa 30. Huyo ni mtu anaitwa Jefitha. Alikuwa anaenda vitani. Akasema hivi. Akasema nitakapoenda vitani. Nimesema kitabu ya Waamuzi 11:30. Hii niende haraka ili nifike mahali nataka Mungu akisaidia hii topic nimalize. Na Yefitha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli, ndipo itakuwa kwamba kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefitha akavuka akaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akaua mikononi mwake. Akawapiga kutoka Oreli hata kufikiria miji 20 mpaka Abithieli Kelamimu. Akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Mabe hapo. Kisha Yefitha akafika Mispa nyumbani kwake. Tazama binti yake akatokezea kumlaki na matari na machezo, na alikuwa ni mwanae kipekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Tuendelee tuone kuliendaje. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, asema, ole wangu mwanangu, umenitwesa sana, naye mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimeufunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawa sana hayo uliotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kizazi juu ya adui zako hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, basi nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kwenda mlimani na kuombolea wanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia, haya nenda. Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na mwenzie, akaombolea wanawali wake huko mlimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, karudi kwa babaye aliyemtendea sawa sawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameweka, naye alikuwa hajajua mtu mume. Kisha ikawa desturi katika Israeli kwamba binti za Israeli waenda mwaka baada ya mwaka ili kukumbuka huyo mwana Yefitha Mgileadi siku 4 katika mwaka. Maisha. Sawa. Yaani huyu jamaa anaenda vitani. Akamwambia Bwana, nikitoka vitani ikutane na mimi kuku, ng'ombe, mbuzi, chochote kitakacho kunilaki Bwana, nitakitoa kama sadaka kuteketeza, kwa sababu umenipatia ushindi. So jamaa ameenda akapata ushindi, akirudi Jefitha binti yake amekuja kumfurahia, maana alikuwa misi babake. Alikuwa anakaa ichukulia kwa mlango wa Saidi atakuja. Alipomuona akamkia Jefitha akasema, woi, nimeisha. Na ujue hakubadilisha binti ya kipekee. Hata alikuwa anauliza huyu binti anasikia anateketezwa, anamwambia babake, nipatie nikaomboleze wanawali wangu miezi 2. Si angepotea? Si alipaswa apotee ama angepotea?
Imagine wewe Margaret, mama yako akwambia na miezi 2 kuja nikuteketeze. Utarudi. Halafu unafikiri kitu rahisi watu tunasoma kwa Biblia? Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri rahisi tunasoma? Imagine mtu unajua kweli kabisa ni miezi 2 ikiisha tunaenda kuchomwa. Na unaenda kichakani, maana sasa nchi ya mbali. Na unarudi baada ya miezi 2. Baba niko hapa, niteketeze. Nifanyie vile uliambia Bwana. Haikuwa rahisi. Lakini Jeftha alijua kwamba mimi sitakuwa mpumbavu mbele za Mungu. Ndiye amenipa ubinti, ndiye amenipa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanapoweka nadhiri mbele za Mungu, akifanikiwa anasemanga, mimi nimefanikiwa, hii ni nguvu yangu. Anakataa kuondoa ile nadhiri, vitu zinaharibika sasa hivi alivyodhania. Sikwambia pastor mwingine rafiki yangu, sitamtaja mnamjua. Mhubiri alikuja kuhubiri kwake. Sasa mke wake, Mungu akamwambia mke wake, hii flat screen mko naye, patieni huyu mhubiri mbariki naye. Ilikuwa 32 inches. So mama mchungaji yeye akasikia akakataa. Akakataa, akang'ang'ana. Hata siku mchungaji anatoka anaondoka, mama mchungaji tu anasikia sauti. Akakataa. Akaenda. Mchungaji alipoenda, akafika Nairobi akampigia simu, akamwambia nimefika Nairobi, nataka kuchukua gari ya kwenda nyumbani kwetu. Simu ilipoingia tu hivi, walikuwa na mzee wake bedroom, table room, anaona TV. Ilipuka yenyewe pa. Mama akapiga nduru. Woi Mungu wangu, akamwambia nini? Ambia Mungu aliniambia tupatie pastor hii TV. Nikasikia hapana, nikakataa. Hasa imeua. Sasa amepiga simu hivi tu. Ilibidi wamwambie atafuta TV huko, amtumie pesa anunue. Akatafuta TV. Naambia about close friend of mine. Akatafuta TV. Akafanya nini? Hata hakujua kama ni yeye anajinunulia. Ametafuta tu TV hapo nje, tutumie pesa yako tutume tununulie. Haya, wakatafuta Nairobi tu. Waliponunua waambie hiyo ni yako, enda naye. Haikukaa siku mbili tatu. Sasa kwake unakienda anaona 42 inches. Na aliletewa na mtu. Hata hakununua. Hata ikuchukua wiki 2. Kumbe Mungu alikuwa anataka aondoe hii kandogo alete kubwa. Lakini mama anaona awacha akafanya nini? Acha afanye nini? Acha ashikilie. Hakutaendaje? Yaani Mungu anataka kutenda mbiga miracle. Muujiza mkubwa lakini kandogo. Unajua mtu aliyefunga hii mkono hivi hawezi pokea kitu. Kweli ama si kweli? Mpaka ufungue mkono. Sasa watu wengi tumeshika hivi, umeshika kama 50 kako hivi. Na Mungu anataka kukuwekea herufi. Atawekea herufi wapi? Sasa hiyo ndio unakuanga. When you are giving kwa Mungu, hata mnapea hata mtu kazi ni ndugu shosho, unakuta mtu barabarani. Sasa ukifunga mkono, umale kupokea. Unaona mara kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Si bana moja nimepita hivi nikaenda nikapea mtu, kuna mtu, hebu shika hii 200 ndio ukule lunch. Na nikifika hapo mbele tunasikia mtu anambia shika hii 500 ndio ukule lunch. Nasema haya. Ha? Kwani Mungu anakuwa mzuri aje? Ni principles za kiroho. Na ufalme, na katika anga yako nikusaidie leo mambo ya kiroho. Katika anga yako ukizoea kupeana vitu, naye anga yako inazoeanga kuachilia vitu kwako. Na kupeana si wingi, inakuanga roho. Na kama upeanangi, shughulikia roho yako. Shughulikia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mtu akisema, ona hizi nguo za mtoto wangu huyu, nina maono ya kuzaa mtoto mwingine, acha nisipake kwa sanduku. Ukijifungua mwingine anavaa hizo. Nakwambia uko hatari wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujienda maana nasikia mama akisema hii nguo ililea first born, kalea second born, najua huyu ni mtu ni mchoyo. Hata akiongea mimi namsikizanga tu. Sasa huyu ni mchoyo yeye iona. Yaani nguo ile first born, ile second born, ile third born, fifth born, sixth born. Na mahali uko na kasoro. Pasa nifanye nini? Peana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule first born na mtumba. Mungu anataka ubariki mtu na mtumba, ule second born na botiki. Maliza nasema ni kweli pastor. Nakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. First born. Haya. Ya tatu, naenda kumalizia tuingie main service. Hata namalizia na hiyo. Ya tatu, God destroy the works of your hands. Ukatakapolipa nadhiri, Mungu haribu kazi ya mikono yako. You work with no profit. Hata ile kitu uliuza, ulipa na mali ukauza kazini kwako. Ukienda nyumbani unapitia chemist. Uliuza 500, ukifika chemist unadaiwa 700 ya dawa. Anasema nitakuletea 200 baadaye. Sasa Hiyo ni matokeo ya vitu vinaitwa nadhiri. Kuna ataki ya magonjwa na kuna magonjwa ambaye Mungu mwenyewe huamrisha inakuja kwa watu. Nasema ile jeshi kubwa niwaletea kutoka mbali. Ecclesiastes 5 verse 6. Niko mbali na sitaki kukimbia. Waamuzi 5:6. Kwa hiyo imagine kazi gani utafanya? Mtu aliyelaaniwa na Mungu atafanya. Usiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono. Rudi hapo nyuma, verse 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Sawa, tuendelee. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Kwa hivyo kinywa ufanye kinakosesha hata mwili. Wala usiseme mbele huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ne? Mimi naambianga sisi wa Kristo, sisi si kama watu wenye dhambi wa duniani. Tuko tofauti sana na wao. Na sisi katika ufalme wetu kuna principles zake ambayo tunapaswa tu apply ili tupate baraka za ufalme wa Mungu bila kung'ang'ana. Hatufanyi kazi kama watumwa, tunafanya kazi kama wana. Umenielewa? Na ukifika mahali ufanye kazi kama mtumwa, ujue bado hujakuwa mwana. Sasa usiache Mungu akasirikie na kuharibu kazi ya mikono yako. Unakuta kuna wengine mhubiri mwingine anasemanga unafanya kazi kama ndovu, unakula kama mende. Unasemanga hivyo. Mtu anafanya kazi kama ndovu, lakini ukula ni kama mende. Kuna ile kipindi nilikuwa nafanya kazi Mombasa, ningesikia njaa nilikuwa naingia kwa hoteli na kula chakula kwanza. Maana mimi ndio mtu wa kwanza kutafuta pesa ili niweze kufanya na mambo mengine. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nishibe kwanza, alafu hiyo nguvu niko nayo nitatafuta pesa nyingine. Sawa? Unaingia hapo unasema niwekee nyama kwota, unakula vizuri. Alafu toka hapo na kutafuta pesa nyingine. Na pazo usipopata nimeshiba, Mungu atukuzwe. Na jioni watoto watakula nini? Mungu ndiye anajua. Jioni ikifika ndiye anajua vile kutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vile kutaenda. Bwana Yesu asifiwe. So imagine ukianguka ukitembeanga. Bwana Yesu asifiwe. So hakikisha ya kwamba Mungu, imagine Mungu akiwa adui wako, naye atakusaidia. Utaombewa, utoe fungu la 10, dhabihu ya kazi yako, uende sijui ukaombe wapi, uende mpaka kwa Tim Joshua Nigeria, uende mpaka kwa Benini Marekani, usunguke. Sema Mungu shida yangu nini? Ni laana ya Mungu. Ya mwisho namalizia na hiyo. Matokeo ya kutokuwa dhambi, God destroys your voice. Ndio ya mwisho hii inasema hivi. Kwani Mungu akasirikie sauti yako. Mtu akasirikie sauti yako. Mungu akasi, yaani sauti yako ni ile ya kwamba unauza kitu na mtu customer anapitia hapo anamwambia, unauzaje hii? 200. Anasikia umemwambia 2000. Yeye ndio kuharibia sauti. Anasema, sawa, maana naenda. Sasa kwani shida yake ni sauti yako ime ama wale ambao wanauza kula mtumbo wanaitana kula Nairobi 100, 100, 200. Ukiongea Mungu watu wanasikia mbona unatukanana. Hata wasikii bei ya ile kitu unasema. Ni sauti Mungu amefanya nini? Ameharibu. Sasa na mtu alikuwa customer wangu mzuri. Siku hizi sasa sijui nini angesha. Unamuuliza mbona ukuja, akamwambia si nilikuja ukanitukana lini? Mimi nikakutukana. Mungu alipitisha katikati yako na yeye. Ulipomwambia alipokusalimia habari yako akasema ukamwambia nzuri. Mungu akageuza ikawa matusi. Yesu mtu akisema mbona unaniongelesha vibaya? Mimi nimekuongelesha vibaya wapi? Ni vitu kama hizi. Kwani Mungu akakukasirikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji unakuta kama unaimba kama punda. Hey, ndole mie. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti anaikasirikia, unajaribu inashindikana. Sasa na mtu alikuwa the best singer, hata akona one the best singer of the year. Lakini hamna sauti yake Mungu aliharibu kitambo sana. Maana ameweka nadhiri mingi, akaweka hapa, akaweka pale, akaweka. Hata kuna siku moja nilikuta watu wengine wakisema tutaita ndugu fulani tumuongeleshe, maana zile nadhiri ameweka hii makanisa ni mingi.
Tumuite tumwambie tumemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Simama na miguu yako. Mimi nimemaliza. Usiache kuitoa nadhiri yako. This is a very important topic ambaye kama kuna watu wana masikio ya kuisikia. Sasa pastor, niliyekaa nadhiri, maana sikutoa nadhiri. Vile mtu anafanyanga, nikusaidie tu kama pastor. Unaenda kwa mchungaji wako, mwambie ni sadaka yangu, naomba tu niombee Mungu anisamee sina nadhiri nilitoa na nianze maisha upya. Umenielewa? Hivyo ndio mtu anafanyanga. Ni vile sijafika huko.